Suda Deogratias ni mkurugenzi mamlaka ya maji mji wa Ushirombo. Napenda kuzungumzia katika hii mada ya leo ya uharibifu wa vyanzo vya maji. Napenda kuhimiza serikali kwamba itie mkazo na kuhamasisha hasa wachimbaji wadogo wadogo kuhusu utunzaji wa mazingira kwa shughuli hizo ambazo kwa wanazifanya za uchimbaji na ukataji wa miti ovyo. Hivyo serikali naomba itie mkazo na sheria kuwawekea, maana hii shughuli zikizidi kuendelea wanaharibu vyanzo vya maji. Serikali naomba itie mkazo kwenye hii sekta ya madini, tena itie mkazo na sheria kali wawekewe na waweze kutambua kuhusu uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu uchimbaji mdogo mdogo anazidi kukata miti, ukataji wa miti unaathiri vyanzo vya maji. Hivyo basi wahamasishwe, wapewe elimu.
Naitwa Benjamin Doto, ni kaimu manager NEMC kanda ya Magharibi. Labda tu nitoe rai kwa wachimbaji kuzingatia miongozo inayotolewa na wataalamu, kuzingatia sheria jinsi inavyohitaji, kwamba ni lazima wapitie mchakato huu wa tathmini kwa athari kwa mazingira, na vile vile watapewa mbinu mbadala za kuweza kuendesha shughuli zao ambazo zitakuwa na madhara kidogo ukilinganisha na sasa, kwa jinsi ambavyo wanatumia pengine kemikali ambazo zina madhara makubwa, wanazitumia bila kuwa na miongozo, na mwisho wa siku tumekuta tunajiingiza kwenye matatizo makubwa kuliko ambavyo tungefuata ile miongozo ambayo tunapewa, basi tungekuwa katika hali ambayo ni bora zaidi kuliko tulivyo sasa.
Sasa ni wakati umefika kwa wizara, kwa sababu RMO upo hapa, jaribuni kufanya utafiti wa njia mbadala za uchenjuaji wa dhahabu bila kutumia zebaki, kwa sababu zebaki kwa hawa wataalamu wetu wanasema yenyewe ile ni heavy metal. Density yake ni kubwa, ikiingia ndani ya mwili inasababisha mambo mengine mengi. Na kuna utafiti fulani ulifanyika kanda ya Ziwa, kuonekana watu wengi hasa katika maeneo ya wachimbaji wanaugua ugonjwa fulani wa kansa ambao ukifuatilia chanzo chake pengine ni sababu ya matumizi ya zebaki. Kwa hiyo ni vizuri wizara kama wizara ikateki initiative ya kuhakikisha tunakuwa na mbadala wa zebaki kwenye uchenjuaji wa dhahabu. Hilo ni moja.